Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu wasikilizaji watukufu, katika siku hii ya leo insha Allah, hebu twende tukazungumzie mti huu wa ajabu, mti wa ajabu kabisa, maajabu makubwa sana juu ya mti huu. Lakini mti huu uliwahi kutoa fimbo, fimbo ambayo ilionyesha maajabu makubwa katika zama za Nabiyullahi Musa alayhi salam. Ni mti huo ambao mti huo ulifanya makubwa sana katika zama za Nabii Musa na umma wake, na wanawachuoni wanaozungumzia mti huu ambao ni Nabatu Aswa Musa, mti uliotoa fimbo ya Nabii Musa, kama mti wa kihistoria ambao haujawahi kupata kutokea duniani, huwa ni mti wa maajabu kiasi kikubwa kama kile. Lakini mti huu bado unapatikana mpaka sasa katika baadhi ya nchi, lakini sio nchi zote. Na cha ajabu zaidi katika mti huu, hata katika nchi ya Kongo unapatikana. Hayo ndio maajabu. Yaani Afrika upo mti huu, lakini unapatikana nchi mbili tu. Unapatikana nchi ya Kongo huku kwetu Afrika, na pia mti huu unapatikana Msumbiji. Mti huu ni mti mzito sana, ni mti wa maajabu makubwa sana. Inawezekana pengine wewe hapa leo unatazama klipu yangu hii ukawa upo Kongo, ukatamani sana kuweza kujua huu mti ni mti gani, lakini maskini ya Mungu, pengine unaujua lakini hujui kwamba ndo mti huo. Lakini huenda wewe ambaye unaitazama klipu hii upo labda Msumbiji, na wewe unatamani kuujua mti huu, na huenda ukute unaufahamu, lakini maskini kumbe ndo hujui kama mti wenyewe ndio huo. Allahu akbar! Huu ni mti wa maajabu makubwa sana. Sasa naomba tuingie katika kuzungumzia mti huu, watu wapate kujua na mifumo yake na maajabu yake, jinsi Mwenyezi Mungu alivyoubariki. Lakini kabla ya kwenda kuzungumzia mti huu, naomba leo nikuombe wewe mtazamaji wangu, vipenzi vyangu ambao mmekuwa mkinisapoti kwa mambo mbalimbali, wallahi leo nimeamua kurejea kwenu. Mara kadhaa katika masiku ya nyuma nilikuwa nikirejea ninapokuwa nimetaitika, ili tuendelee kupata vipindi tusivikose. Sasa leo nimetaitika, nimeishiwa na kifurushi, kifurushi kimekwisha. Naomba wewe ambaye unasikiliza klipu yetu hii leo, kifurushi chetu huwa tunakilipia kiasi cha 100,000. Kama upo tayari kusema thawabu za huu mwezi mzima, video zote zitakazorushwa mimi nazichukua mimi kwa kulipia kifurushi cha 100,000, basi inshallah tutafurahi sana. Namba zetu za simu ndio kama hizo unazoziona hapa chini, 0767 52 19 44. Hizi ni namba za Voda. Jina linatoka Muhammad Kundian. Naam, wadau wetu tunakuombeni, sio lazima ulipe 100,000. Unaweza ukasema katika hii laki mimi nitachangia 50,000. Akipatikana na mwingine wa pili tumepata kifurushi, mashallah. Aidha unaweza ukasema mimi bana nitachangia 30,000 na mwingine na mwingine, tumemaliza. Tukipata watu watatu au wanne, jambo limekwisha. Au unaweza ukasema mimi ninachangia 20,000, wallahi tukipata watu watano jambo limekwisha. Au ukasema mimi ninachangia shilingi 10,000, wallahi tukipata watu 10 jambo limekwisha.
Hebu naomba sasa, insha Allah, kwa uwezo wa Allah, na wewe guswa, husika katika kipindi chetu, toa chochote ulichokuwa nacho, 10,000 au 5 au 20 au 50 au yote kwa pamoja, tuweze kulipia kifurushi chetu. Mimi ninaamini wadau wangu, wallahi naamini mnanipenda kwa sababu nikisemaga huwa hamniangushi. Leo ninakwenda kudendea wifi ya mtu. Yaani hii clip, hii video nairekodi, nikitoka hapa nikishaifanyia editing, ninatoka hapa nyumbani naenda sehemu ya mbali tena niende nikadendee wifi ya mtu ili ni upload video hii iweze kukufikia wewe unayenitazama hapa leo. Sasa inshallah sitamani kuona kesho tena naenda kudendea wifi ya mtu, na kesho kutwa tena naenda kudendea wifi ya mtu, wakati ninao wasikilizaji wangu wapendwa, vipenzi, ambao mnafaidika kupitia chaneli yangu, mnafaidika kupitia video zetu, mnapata faida kubwa. Wallahi nakuombeni. Tunaambiwa kwamba mtu akikuleteeni jambo jema basi mlipeni. Sasa mi sitaki mnilipe, mi nataka mtoe sadaka tu, ili iwe ni zawadi ya nyinyi kupata thawabu juu ya kile chochote tunachokifundisha insha Allah. Sasa inshallah naomba kama kuna yoyote yule mdau wetu ana 20,000, ana 50, ana laki, anasema mimi ninatoa tulipie hichi kifurushi, yallah, naomba ufanye hivyo, tuende tukalipie kifurushi chetu, tuendelee kuwa katika mzigo wetu wa kupakia video zetu za mafunzo. Hatuna video za ajabu ajabu, video zetu ni mafunzo mwanzo mwisho. Wapo watu wanaweza wakasema, nyinyi si mnalipwa na YouTube. La, YouTube kweli wana sehemu yao katika malipo, lakini ni malipo ya taratibu sana. Yaani ndani pengine ya miezi kadhaa ndio unakuta umeipata kasenti fulani kadogo sana, ambacho ukisema utegemee kama kutegemea imekula kwako, hutaweza kufanya vipindi hivi. Kwa sababu ni kama vile kamotisha tu ambacho unakuja kukapata nyakati za baada ya miezi kadhaa. Hatuitegemei sana. Pengine wale wanaofuatiliwa na watu mamilioni ya watu ndio wanaweza wakawa wanaweza kusema YouTube inawanufaisha, lakini sisi hatuna manufaa zaidi ya kutoa elimu na kupata thawabu tu. Hizi ndio tunaozitafuta. At least kama kuna ziada yoyote ambayo tunaweza tukawa tunaipata, mara nyingi na kuwaga ni kuboresha tu chaneli yetu, tupate vifaa vya kurekodia, stendi, maiki, na sometimes kuweza kupata kifaa kingine, aidha kuweza kupata hichi na kile, ili mradi tu kuweza kuboresha, kutafuta vitabu na vitu vingine, kama kuna vingine vya ziada ambavyo tunavipata pengine. Kwa hiyo inshallah nazidi kuita wito, ndugu zangu, hebu tulione hili, tuliwezeshe. Tunataka tulipie rauta yetu imekwisha, tulipie ili mradi tuendelee kupata mada zetu inshallah. Kwa nalifungia hapo, kazi kwenu. Ninaamini inshallah, sina imani kama kesho tutaenda kudendea wifi kwa mtu. Naamini inshallah leo litakamilika kwa uwezo wa Allah na wadau ninaowajua na faida ninazokupeni. Sijawahi kupoa kuacha kuwapa faida ambazo sio nzuri. Sasa moja kwa moja tuendelee na huu mti wa ajabu. Mti huu wa ajabu. Ukiweza tutumie inshallah, usichelewe, usisubiri sasa mpaka ukasahau. Sasa hivi tu hapa unaweza ukasema natuma, alafu ndo naendelea kuangalia video ya mti wa ajabu. Maana inawezekana ukafika mpaka mwisho ukasahau kama tunahitajia kitu kutoka kwako. Haya, tunaendelea na mti wetu wa ajabu. Tumesema kwamba mti huu ndio nabatu aswa Musa, mti ambao au uliotoa fimbo ya Nabii Musa, mti ambao upo duniani na bado unapatikana mpaka sasa. Mti huu unapatikana mpaka nchi ya Kongo. Kwa wale Wakongomani wanaotazama kipindi chetu, eleweni mti huu mnao. Inawezekana ukawa unao lakini hujui kwamba ndio huo, my friend, ni mpaka uelekezwe. Lakini mti huu unapatikana pia katika nchi ya Msumbiji.
katika Afrika yetu, lakini mti huu unapatikana katika mji wa Misri. Misri mti huu unapatikana. Huku ni Afrika, lakini mti huu vile vile unapatikana katika mji wa Syria, unapatikana huko mti huu. Lakini mti huu unapatikana katika nchi ya Iraqi, unapatikana mti huu. Ni mti wa ajabu sana, unaonesha matunda yake mazuri sana, yani una mfumo mzuri sana wa utendaji wake wa kazi. Sasa sikiliza maelezo haya, tunasema nabatu aswa Musa. Ulamaa wanaanza kutuchambulia huu mti, mti ambao ulitoa fimbo ya Nabiullahi Musa, kama huwa maarufu fil Iraqi bismi shajaratul Khaizarani. Mti huu kwa jinsi ulivyo katika nchi ya Iraki, umaarufu wake unajulikana kama shajaratul Khaizarani, unaitwa shajaratu al-Khaizarani huko Iraki. Lakini mti huu ukienda Syria, huko Suria wanauita shajaratul Hadhi, Hadhi huko Suria. Lakini mti huu wa fi Misra, ukienda katika mji wa Masri unajulikana kama shajaratu al-Ausaji, unaitwa shajaratul Ausaji huko Misri. Lakini mti huu ukija katika nchi kama ya Msumbiji, wao wenyewe huuita duensa, duinsa. Mti huu Msumbiji, kama unaujua mti unaitwa duensa uko Msumbiji ulipo, basi my friend, fahamu kwamba huu ndio mti wa nabatu aswa Musa, na sio mingi, inapatikana kwa uchache sana, na inawezekana katika sehemu ya miti 200 ukaukuta wenyewe mmoja peke yake au ukakuta miwili. Lakini mti huu katika mji wa Kongo unajulikana kama Papeni Juma, Papeni Juma Kongo huko unaitwa Papeni Juma huko Kongo. Na hatilisti sehemu kwa huku Afrika unapopatikana sana ni nchi ya Misri kwa wingi, alafu na nchi ya Kongo kwa wingi. Kongo ndo hususan unaupata mwingi sana, lakini wenyewe huwa unapatikana katikati ya mapori makubwa makubwa, utaupata mti huu. Na mti huu baadhi ya watu wanaujua na wanautumia kwa baadhi ya mambo, lakini hawajui kama ndio nabatu aswa Musa, hawajui hawaujui. Ni mti wa ajabu sana ndugu zangu. Sasa mti huu ulamaa wanatuambia katika mti huu kuna mazito sana, ambao ndio mti huu Nabii Musa alichukua fimbo yake na akapiga bahari ikapatuka vipande viwili wakapita. Mti huu ulikuwa unaonesha maajabu. Mungu alimwambia, wama tilka biyaminika ya Musa, una nini katika mkono wako? Musa akasema, hiya aswaya, katika mkono wangu nina fimbo, ambaye fimbo hii ninafanyia mambo mbalimbali. Mungu akamwambia, tupa fimbo yako hiyo chini mbele ya wale wachawi waliokuwa mbele yake. Musa akatupa ile fimbo ikageuka kuwa bonge la joka, hayatun kabir, joka kubwa, likaanza kuvimeza vile vinyangala nyangala vya wachawi. Hii fimbo ilikuwa ni ya maajabu. Nafikiri wengi mnakijua kisa cha Nabii Musa, hatuna haja ya kukirudia, ila leo tunaizungumzia fimbo au mti wa ajabu. Sasa mti huu wa ajabu ndio mti ambao ulamaa wanasema urefu wake, tuna kimo cha urefu wake wamekiandika katika vitabu, inshallah tutakuja kuelezea. Wanasema una sentimitra zake kadhaa za kimo chake, lakini wanasema wa tabiiha lilbutasium, asili ya mti huu una madini mengi sana ya potassium.
Ambao madini haya yana uwezo mkubwa sana wa kuweza kusurvive katika maisha yetu, kusaidia katika maisha yetu mambo mengi sana. Lakini mti huu wanasema faqad akadat ad-dirasat ala anna al-potassium, zimeeleza ilmu kwamba madini haya ya potassium yanayotokana na mti huu basi yusaid ala hifdhi dha'ati dami al-inqibadhiyu wal-imbisatiyu. Haya madini yana uwezo wa kubalance damu, wale mashaitani wanaoingia katika damu wakadhibiti presha ya kupanda na kushuka katika zile presha za kichawi na kijini, yanapenya katika mwili wako. Mti huo kama ukiutumia kwa kufanya kama bukhuri, ukauchoma ukapata moshi wake, hakuna jini anaweza kukaa katika mwili huo, hakuna uchawi unaweza ukakaa katika mwili huo, hakuna nuksi wala mikosi wala balaa zinaweza kubaki katika mwili huo. Wallahi unazifiagia zote. Ndio aina ya mti huu, ni hatari kweli kweli. Sasa ni mti wa ajabu. Moja kati ya miti hiyo ambayo tumekuwa tukiizungumzia katika matirio yetu ya ile bukhuri, tulisema tunayo bukhuri na tukazungumzia watu waichukue wakaichome katika majumba yao, na tukatoa mpaka na gharama zake. Kikopo kidogo tu kilikuwa kinapatikana kwa sadaka ya shilingi 50,000, na hizi zililetwa rasmi na tukaweka matirio 11. Ndani yake kuna ambari nyeupe, kitu ambacho ni adimu kukipata, lakini kinapatikana kwa gharama kubwa pia. Lakini kuna huu mti ambako ndani yake tumeuchanganya katika ile bukhuri. Ni hatari ajabu ya Rahmani. Ukichukua ile bukhuri ukaenda ukaichoma, subhanallah, wallahi, kama kulikuwa kuna nuksi, mikosi, mabalaa, kila aina ya ubaya, ile bukhuri inakwenda kuvunja vunja uchafu, ubaya na kila aina ya mazito, unavunja na kuondoa bukhuri hiyo. Lakini kinachobaki pale ni kheri, baraka. Ile bukhuri inakwenda kupandisha nyota yako kwa kasi ya juu, inakwenda kukusafisha ukae vizuri na watu, upendwe, uonekane ni mtu mwema, mtu mzuri, watu wakupende, wakujali, wakuthamini. Unachoma ile bukhuri kidogo asubuhi na unachoma kidogo usiku, na ikiwezekana unachoma katika biashara yako na unachoma katika nyumba yako kutengeneza kinga. Hakika ni bukhuri moja ya ajabu sana. Sasa ndani ya ile bukhuri ambayo tumeitangaza, wallahi ni bukhuri ambayo ndio miksa yake kuna huo mti. Kuna baadhi ya vitu nilikuwa sitaki kuvichambua, leo nimeona nikuchambulie vitu ambavyo tumeweka, na inshallah siku zinavyozidi kwenda tutazidi kukuchambulia vingine tena. Kwa nabatu aswa Musa ni mti wa ajabu sana. Sasa mi binafsi huwa naupata alhamdulillah, lakini tumeuchanganya katika ile bukhuri yetu. Bukhuri yetu inapatikana kwa sadaka ya shilingi 50,000. Kwa nini ghali kidogo? Kwa sababu matirio yake kuyapata ni tabu, na mti huu wa nabatu aswa Musa umo katika ile bukhuri na miti takriban kadhaa. Bukhuri ile inatisha ndugu zangu, asikwambie mtu, ina hatari. Ukichoma utaondosha kila aina ya mabaya. Sadaka yake ni shilingi 50,000. Kuna yupo mtu ametoa ushuhuda juzi, tulimtumia, alipokea ndugu yake akamsafirishia, yupo Marekani katika jimbo la wapi pale California, wanaita wenyewe, wanasema ni jirani sana na California. Kuna mji unaitwa Sacramento, subhanallah, hata nimeshasahau, lakini ni kama Sacramento, sijui ndio hivyo, nafikiri ndio hivyo hivyo, inshallah. Si nikasema jina alafu likawa nimekosea ikawa mtihani, lakini ndio huko huko, ila wanasema hapako mbali sana na California. Huyu mtu tena sio Muislamu, ni Mkristo, ametumiwa huu mzigo Ndugu yake kaondoka nazo, maana kutuma kwa DHL shughuli, ila ndugu yake kaondoka nazo, kampelekea. Amekwenda kutumia, hakika naogopa kusema yaliyotokea. Mpaka leo, mpaka sasa anashukuru, anasema ustadhi, wallahi natamani hata ningepata ndoo nzima ya huu mti, ndoo nzima nikawa natumia. Hatari watu wanavyokubali. Na wengi ambao wameutumia mti huu, wachache wamenipigia simu kwenye ile bukhuri, wachache, lakini naamini wengi wameona manufaa makubwa, japokuwa nimepigiwa simu na wachache za shukrani, lakini naamini wengi wamepata manufaa yake inshallah. Na mimi ninakuombeni nyie ambao mmechukua bukhuri, wallahi msiache kunipigia simu, niambieni, na ikibidi wekeni comment katika video zetu kama hizi, wekeni comment, mseme kama kuna uongo au ukweli. Mseme bana ya ustazi, mimi nimetumia lakini hamna chochote kilichonisaidia. Sema kwenye comment, maana kwenye comment ndio kila kitu, na wenzako wapate kuona. Na hakika kila aliyechukua ile bukhuri ana majibu mazuri na ana furaha katika maisha yake. Alhamdulillah, hilo naliamini. Ninakuombeni, fanyeni juhudi muweze kuzitumia hizo bukhuri ambazo tumetia mpaka hii nabatu aswa Musa, tumetia ambari na tumeweka mambo mengi mashallah. Kwanza ina harufu nzuri, alafu inaondoa sana mabaya na machafu na madhila na mazito insha Allah. Inshallah, katika siku hii ya leo ilikuwa ni faida juu ya mti huu wa ajabu nabatu aswa Musa. Inshallah nakuombeni tuweze kuutumia mti huu ipasavyo kupitia bukhuri hizi. Mwisho kabisa nawakumbusha tena wadau wangu, vipenzi vyangu, wallahi tusiache kunipiga jeki katika wifi. Nimesema nataraji na natamani leo kuweza kuto kutumia wifi ya jirani, wifi ya kudendea sitaki. Leo nataka nihakikishe wadau wangu mmefanya jambo, na mkinilipia wifi kesho, katika video yetu ya kesho nitasema, na inshallah nitafanya dua kwa ajili ya yule aliyehusika katika wifi. Wallahi wa billahi wa tallahi, nitakuwa nina dua maalumu kwa ajili yake, na inshallah namwomba Mwenyezi Mungu dua hii niifanye na aipokee, kwa sababu huyu atakuwa amebeba kipindi chetu kiendelee kwenda kutazamwa, watu wapate faida inshallah. Ukipenda 100,000 ama 50,000 ama 20 ama 10,000 ama chochote tu, ili mradi kiweze kutufikisha katika kulipia wifi yetu inshallah. Au kama upo hapa Dar es Salaam unatamani kusema pengine, Sheikh, mimi nataka nikukabidhi rauta, kwa sababu tunatumia rauta inatupa wakati mgumu kidogo, environment ya internet sometimes inasumbua sumbua kidogo. Kuna mtu katuambia tutafute rauta ya nini wanaita Halotel. Katika rauta ambayo tunatumia kidogo inatupa tabu kidogo. Kuna mtu katushauri kasema tutumie rauta ya Halotel au rauta ya nini ile ya Max ni Mixx by Yas au Tigo. Kuna mtu kasema mkiipata hiyo itakuwa ni bora zaidi, vipindi vyenu vitakuwa vinaruka haraka haraka. Sasa inshallah, pengine kuna mtu anaweza akasema bana, mimi naweza kukupatia rauta ya Halotel, maana tumeambiwa ina spidi ya haraka sana. Inshallah tunatamani tuipate. Au kuna mtu akatuambia mimi nitakupa rauta ya Tigo au Mixx by Yas, inshallah mimi hili nataka niliwezeshe kwako, basi inshallah mimi popote niite nakuja kuipokea rauta ya Mixx by Yas au rauta ya Halotel, popote pale niite, mimi nakuja kuipokea popote pale kwa Dar es Salaam hii, lakini nakuja kuipokea kwa wadau wetu. Au kama mnaweza kusema mimi najitolea ukachukue hiyo rauta ya Mixx by Yas, inshallah gharama yake ni kubwa kidogo, ndio maana wakati mwingine tunaikwepa. Inapatikana kwa 200,000 kama sikosei na 50,000, 250,000. Lakini rauta ya Halotel yenyewe inapatikana kwa 150,000. Hichi ni kitu ambacho nimeambiwa rasmi, 150,000 hatua ya mwanzo, lakini hatua inayofuata unaweza ukawa unalipia 100,000 moja. Lakini rauta ya Tigo yenyewe ni 250,000. Nimepewa maelezo hayo, ni inshallah nitayazidi kuyafanyia uchunguzi, na nyinyi mnaonisikiliza Mnajua zaidi kwa sababu wengine mnazo hizo rauta, mnafanya biashara katika maduka yenu, na nafikiri wengi mnajua zaidi. Kwa hiyo inshallah ikikosekana mwenye kusema tunatoa rauta ya hiyo 250,000 au rauta ya 150,000 ya Halotel, basi hii rauta tuliyokuwa nayo, sitaki kuisema, mnaweza mkatupiga kampani tukaendelea kurusha vipindi vyetu inshallah, japokuwa haina spidi sana, lakini inatusaidia sana inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, naomba niwaletee tangazo hili fupi kwa ajili ya mfumo wetu wa bukhuri ambayo si nyingine bali ni Turiyu Royal Bukhuri. Bukhuri hii ina uwezo mkubwa wa kuondosha nuksi zilizotanda miaka mingi, mikosi na mabalaa na kila aina ya ubaya katika mwili wa mwanadamu, vijicho kama ulikanyaga vitu vibaya bila wewe mwenyewe kujua, na kila kilichokuwa kibaya katika mwili wako, kilichokukumba, kilichokuvaa, kilichokupitia, basi ukitumia bukhuri hii kinakwenda kufurumuka, unabaki kuwa safi na salama. Hakika bukhuri hii ukiitumia inakwenda kusababisha kuisafisha nyota yako, inasababisha kukung'arisha mwili wako, kukuletea mvuto, kukuletea raha, kukuletea kheri, kukuletea baraka na kukufanya uonekane kuwa ni mtu bora, mtu mzuri, mtu safi, kwa sababu itakuwa imekuondoshea machafu yote yaliyoambatanishwa katika mwili wako na kukuletea kheri na baraka za kuweza kufaulu katika biashara yako, kufaulu katika maisha yako, kufaulu katika mitihani yako, na kuweza kukaa katika muonekano mzuri na kupendwa na watu, kujaliwa na watu na kuweza kuthaminiwa na watu katika kipindi ambacho pengine ulikuwa umeanza kutengenezewa chuki, ghasia na matatizo na majanga. Bukhuri hii ni bukhuri ambayo imetengenezwa kwa matirio 11. Tumeweka kandar, tumeweka jawi, tumeweka sandarusi, tumeweka ubani dhukura, tumeweka manemane, tumeweka miski nyeupe ya unga, tumeweka miski nyeusi ya unga, tumeweka kafuri, tumeweka ambari nyeupe, tumeweka faijari, tumeweka uvumba. Vitu ambavyo tumechanganya katika bukhuri hii, baadhi yapo vinapatikana kwa uwepesi na baadhi yao vinapatikana kwa uzito. Bukhuri hii ndiyo hii ambayo unayoiona hapa. Ni kakopo kadogo, lakini kana kitu kikubwa chenye thamani ya hali ya juu sana kwa kiwango kikubwa sana. Hakika bukhuri hii utaitumia kwa kuichoma na kujifunika shuka. We ambaye mambo yako yamekwama, harakati zako zinakwenda vibaya, maisha yako yanakwenda tofauti, choma kwa kujifunika shuka, jifukize asubuhi na utajifukiza jioni kwa muda wa siku 21. Lakini pia unaweza kuichoma katika nyumba yako kila chumba kwa muda wa siku moja tu, na unaweza kuichoma katika biashara yako. Ni bukhuri ambayo ina asili ya kunukia vizuri na ni bukhuri ambayo imefanyiwa visomo vikali vizuri kabisa visivyokuwa na shaka ndani yake. Yoyote atakayetamani kupata bukhuri hii hakika ataje jina lake na la mama yake. Tutazame kwanza mfumo wa sura yake, inatakiwa isomwe sura gani, kisha tutaisoma sura yake hiyo katika bukhuri, halafu ndipo tutaweza kumtumia bukhuri yetu popote pale alipo insha Allah. Japokuwa kakopo ni kadogo, lakini inaweza kufanya kazi kubwa, na gharama yake katika bukhuri hii shilingi 50,000 kulingana na ukubwa wa matirio yaliyoingia hapa na uzito wa matirio yaliyoingia hapa. Inshallah, kwa yoyote anayehitaji bukhuri hii, basi utapiga simu kwa namba zetu za 0767 52 19 44. Namba hizi zinapatikana WhatsApp na zinapatikana kawaida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.